Idadi ya watalii wanaotembelea kuona vivutio vinavyopatikana ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Magamba iliyopo katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 20 kwa mwaka kutokana na maboresho ya miundombinu yanayofanyika kila mwaka. Mwanaidi Mkwizu ana taarifa zaidi akitokea Lushoto mkoani Tanga.
Mkuu wa kitengo cha utalii, mafunzo na utafiti katika hifadhi hiyo, Bwana Samiji Mlemba, anasema licha ya kuongeza pato la hifadhi, maboresho ya miundombinu yamekuwa akiwashirikisha wananchi wanaoishi jirani ambao nao wamekuwa wakipata fedha za kujikimu.
Katika wadau wakubwa ambao wamechangia mafanikio hayo, mojawapo ni mfuko wa hifadhi wa milima ya Tao Mashariki, kwa maana kwamba wamesaidia kuboresha mahusiano, kwa sababu tunaposaidia, tunaposhikiana na wananchi kwenye kusafisha mipaka, kusafisha njia za watalii, maana yake jamii inaona umuhimu wa uhifadhi. Kwa hiyo jamii imeona umuhimu wa uhifadhi na hifadhi imeimarika kupitia fedha ambazo tunazipata kutoka kwenye mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki.
Hifadhi hii huwa kila mwaka tunawapa shilingi milioni 50, na tangu tumeanza kuwapa fedha mwaka 2012 tunaona tofauti kubwa kwa kweli. Msitu umefunga na hata uelewa wa wananchi ni mkubwa, kwa sababu wananchi wengi ambao wanapakana na hifadhi hii vile vile wanapata miradi midogo midogo ya kuinua kipato.
Ruzuku hiyo ya mfuko pia imekuwa ikitolewa moja kwa moja kwa vikundi vya wananchi wa vijiji vinavyopakana na hifadhi kuendeleza miradi mbalimbali rafiki na mazingira, ikiwemo miradi ya upandaji miti ya matunda na mbao inayotekelezwa katika vijiji vya Magamba na Kwesimu.
Pamoja na kuwapatia hiyo miche, pia tuliwasaidia elimu ya kupanda hiyo miche ya matunda ya parachichi, na mpaka sasa hivi kuna mashamba mengi yasiyopungua 52 katika kijiji hiki cha Magamba.
Hapa ni Kigulu Hakwewa Peak ndani ya hifadhi ya mazingira asili ya Magamba iliyopo wilayani Lushoto mkoani Tanga, na mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Asante Mwanaidi kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya afya ya mimea, udhibiti wa viuatilifu pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA wameanza mkakati wa kuwapatia mbinu za kutambua matumizi sahihi ya viuatilifu, madhara yake na njia